Leo star wa filamu Tanzania Kajala Frida Masanja alikuwa na press conference na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Sasa kwenye hii press conference ya Kajala ameweza kuzungumza vitu vingi ambavyo vimekwisha kupita wakati yeye akiwa na Harmonize ambaye kwa sasa ni ex wake. Ukitazama hapa katikati, siku mbili ambazo zimepita, kulikuwa kuna maneno maneno mengi sana kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Vijembe wametupiana vingi sana. Harmonize amezungumza mengi sana hapa katikati. Leo mwanadada Kajala Frida Masanja na yeye ameamua kujibu yale ambayo Harmonize alikuwa akiyazungumza kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Sasa tuende tukatazame hizi video the way ambavyo Kajala alikuwa akizungumza na kujibu maswali mbalimbali ya waandishi wa habari kutokana na kile ambacho Harmonize alikuwa anakizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Okay, kuna moja ya maswali ambayo nakutana nayo sana ni kwamba nafasi madili anayopata Kajala ni kwa sababu ya kutrendi, kuzungumziwa na Harmonize, kuzungumziwa na nani, si Paula, mambo ya Marioo na nini. Mtu kama huyo anayedai kwamba wewe unapata madili kwa sababu ya kuzungumziwa, kubishana na Harmonize mitandaoni, wewe unamwambia nini?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize hayupo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndio niwe nimepata madili. Sio kweli.
Okay.
Yeah.
Jamani, maswali muendelee sasa.
Ah, jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu nyingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepululuka.
Okay, kuna moja ya maswali ambayo nakutana nayo sana ni kwamba nafasi madili anayopata Kajala ni kwa sababu ya kutrendi, kuzungumziwa na Harmonize, kuzungumziwa na nani, si Paula, mambo ya Marioo na nini. Mtu kama huyo anayedai kwamba wewe unapata madili kwa sababu ya kuzungumziwa, kubishana na Harmonize mitandaoni, wewe unamwambia nini?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize hayupo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndio niwe nimepata madili. Sio kweli.
Okay.
Yeah.
Jamani, maswali muendelee sasa.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho. Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni moja kati ya watu ambao walisababisha yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza yeye kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake. Liweke hili clear.
Na kabla ya kujibu la mwisho, kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilipoona hiyo video ya Anjella kwa sababu nakumbuka hata ambapo alikuwa anataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilipoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unapoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
Asante.
I don't know.
Asante.
Hili la mwisho la baba
Tumemaliza.
Swali langu la baba jamani, swali langu la baba.
kuwa baba yake alimsaidia. Swali la baba Kajala la mwisho tu tujibie hilo la baba ambayo ameliuliza.
Maana akasema leo anajibu yote.
Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course.
Okay.
Aliwahi.
Okay, asante.
Tumalize la mwisho ila hapa.
Hapana.
La mwisho tu, la mwisho. Kajala.
Asante sana. Asante. Tunashukuru wote.
Mwaga mboga.
Ugali tunao.
Ukienda kwenye swala la password ambazo anazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale Kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndio alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think.
Okay.
Yeah.
Na
Kama nilivyozungumzia mwanzoni, hizi pedi 100% zimetengenezwa kwa material ya pamba, pamba kabisa, na inafyonza vizuri na inatunza kabisa unyevu unyevu. Kwa hii ni material ambayo itaondoa hiyo miwasho miwasho na pia kuchubuka kwa mwanamke. Na pia kwa sababu ya huu upana wa nyuma huu unamsaidia mwanamke anakuwa huru na kutokuwa na hofu ya kwamba itavujia kwa pembeni.